Ni katikati ya roundabout ya Isevya na roundabout ya Dar es Salaam. Hapa katika eneo karibu kabisa na eneo moja maarufu sana naita kwa Makwaya. Nyuma yangu ndiko ambako moto mkubwa ambao bado chanzo chake hakijajulikana ulipotokea, na ni eneo la wazi, eneo la nyika ambako mara nyingi zamani palikuwa panatumika sana hapa kama maeneo ya majaruba. Moto mkubwa usiojulikana majira ya mchana wa leo umewaka katika eneo hili na kusababisha hofu kubwa kwa majirani na maeneo ya karibu hapa. Nyuma mbele ya hapa niliposimama kuna kituo cha mafuta ambacho kinauza mafuta diesel, petrol, mafuta ya taa na mchanganyiko mwingine. Kuna hoteli, kuna soko, kuna maisha mengine yanaendelea. Lakini hapa niliposimama juu yangu ziko nguzo kubwa za umeme ambazo zinapitisha umeme wa TANESCO. Zote hizi ni sehemu ambazo zilikuwa zinaguswa kwa hatari ya moto huu, lakini shukran kwa wazimamoto kutoka kikosi cha zimamoto, jeshi la uokozi la zimamoto ambao wamefika kwa wakati hapa na kudhibiti moto huu ambao sasa hivi unaelekea ukingoni. Hii ni Cg Online TV, mpiga picha ni Rashid Rukungu, mimi ni Christian Edward.
Jina langu naitwa Scholastica Selemani. Mimi nilikuwa ndani humo nimelala, nasikia tu watu moto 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 moto. Basi nikawa nimefungua mlango hapo, kweli naona natoka hivi, naona gari la fire lipo limesimama pale. Nikaona kweli moto tu unakuja magharibi hivi barabarani. Basi ndio nilichoona mimi. Moto wenyewe umeanzia mashariki huko, sijui ni wapi sasa, hata sielewi kwa sababu nimeona tu moto, nilikuwa ndani.
Vipi hatari ambayo unaoiona huu moto ukiwa karibu na jirani kabisa?
Karibu sana nyumba hapa, si kwako hapo?
Ni nyumbani.
Unapata hofu yoyote?
Hofu yoyote ninayo kwa kweli, kwanza bila ya kupalia haya majani yako hapa karibu, kwa kweli moto ulikuwa unafika ndani ya nyumba.
Hayo umevalia leo ama ni
Nina siku kama wiki mbili hivi. Kwa usalama zaidi.
Na moto unaonekana unapita kwenye majani. Ni hapa huwa panafanywa nini? Pana kilimo kinaendelea
Hapa uwaga nalima jirani yetu, sasa tuliona tupafanyie kazi tu pawe pasafi kwa ajili kama hiyo usalama kama huo.
huko, moto unakowaka huwa panafanyika nini?
Moto kama ukizidi unaunguza nyumba kwa kweli.
Kule unapowaka ni eneo gani lile?
Hilo
Ni shamba la mtu au ni
ni kwa kweli huo uwazi hata uwaga sielewi ni shamba la mtu au ni kiwanja cha mtu, sielewi mpaka hapo kwa kweli. Huo uwazi uwaga na uona vile sasa sielewi kama ni kiwanja cha mtu au ni maeneo tu yamewachwa wazi na serikali, sielewi mpaka hapo baba.
jirani? Hapo ukivuka barabara kuna Shell, kuna kituo cha mafuta, wanauza mafuta pale. Ni hatari sana kwa moto ukilipuka pale, manake hata majirani hapa tunakuwa katika hali ngumu. Wewe huna hofu hiyo?
Hofu ni kubwa sana kwangu kwa usalama wa moto kama huyu, ni hatari sana. Kwa hiyo tahadhari.
Umechukua tahadhari gani?
Hiyo tahadhari kwa kweli ni kufanya tu maeneo yawe masafi, yasiwe na majani marefu kama hayo, hata wawashe moto mbali usitufikie kwenye majumba. Ni hatari kwa watu.
Kwa John Mosha.
Unaitwa John Mosha.
John Mosha.
Wewe ndio mwenye nyumba hapa, mwenye mkazi wa eneo hili.
Na
Ile eneo liloungua, tueleze ilikuwaje moto mpaka umeanza kuwaka?
mimi nimetoka kuhemea kwenye soko la Puli huku. Nilipofika hapa nikaona ng'ombe zinapita za mwanasabuni zinapita kule kwenye pembezoni mwa ule ukuta ule. Sasa baada ya kupotea hivi nikaona moshi mdogo unatoka pale. Nikasema huu moshi unatoka upande huu au upande wa kule? Nikajongea kuangalia zaidi nikaona ule moto huko upande wa kwangu. Nikachukua ndoo mbili nikaenda, ule moto ulikuwa unapeperushwa na upepo mpaka mwenyewe karibu nizimie.
Ndio.
Ikabidi, unaona ndoo hii ikabidi nitupe nikimbie. Nikaona haraka haraka tu moto umefika pale. Nikapiga simu, wakaniambia kwamba hii bonyeza moja,
113.
bonyeza moja upate mkopo. Wakati najua kuwa kuna salio humu na naelewa kwamba hii namba 114 nafikiri ilikuwa bure, sijui kama siku hizi tena ni hela. Basi kweli nikabonyeza moja, nikapata pesa kwenye simu, ndio nikapiga. Wakanieleza ni wapi, wakanielekeza nitoe maelekezo kwamba ni wapi. Nikawaambia ni hapo.
Wakate kona kuelekea keep left ya roundabout ya magereza, wataona moshi mkubwa, moto unaingia barabarani. Ndio wakati mmefika. Lakini namna ilipofika huku nashindwa hata mimi kuelewa imefikaje huku moto.
Na walitumia muda gani kabla hawajafika hapa zimamoto?
Muda mfupi sana.
Tangu mwapigie
Yaani kama dakika sana sana 7. Sababu nimepiga kwenye, sikuangalia ni saa ngapi. Lakini ni wakati nazimisha huko nikaona gari nazimisha pale.
wameshafika.
Wameshafika. Lakini
Kwa hiyo moto ulikuwa umezunguka nyumba yako sasa.
sio kuzunguka. Hapa kuna mizinga, unaona pale kuna mizinga ya nyuki imeshaungua. Hapa kuna zizi la nguruwe wako kama 17. Sijaangalia vizuri, lakini moto haukuingia ndani.
Nne. Hii ni mara ya ngapi?
Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza walikufa nguruwe kama 78. Ilikuwa zamani kidogo. Alafu mara ya pili moto ulitoka kule mbali sana kule, ukakata kona hivi hapo ukaingia hapa, haukuleta madhara. Zimamoto waliwahi kuuzimisha mapema
Kama ilivyotokea leo.
kama ilivyotokea leo. Lakini leo haikuwa nini, haikuwa bahati, kwa sababu ulikuwa unapeperushwa na upepo mkali sana. Upepo ulikuwa mkali sana. Wameniwahi.
Unahisi ni hujuma ama imetokea bahati mbaya?
Hii ni hujuma. Haiwezi kutokea bahati mbaya moto namna hii. Mtu anachoma kiangazi namna hii moto. Hii ni hujuma.
Ulikuwa unamtaja mtu na ng'ombe zake hivi, unadhani ni yeye?
Ni yeye amefanya hivi. Kwa sababu baada ya kupita tu ndio nimeanza kuona moto nyuma. Kama alitupa kipisi cha tumbaku au nini, lakini ni yeye, sio mtu mwingine.
Una ugomvi naye?
Sina ugomvi naye, isipokuwa huwa nawaambia wasipitishe mifugo maeneo haya.
Kwa majina naitwa ZM 1983 Sergeant Haruna Mwegeo. Tulipata taarifa za tukio majira ya saa 7:06, tukaitikia wito. Kwenye saa 7:10 tukawa tumeshafika eneo la tukio. Wito ulikuwa unasema kwamba kuna moto wa manyasi unawaka maeneo ya roundabout ya kuelekea Dar es Salaam na Bomani. Kweli tulipofika tukakuta moto unaendelea na tukaanza kupambana nao. Kupambana nao kama hivi ambavyo mnashuhudia, tunashukuru tumepambana na tumeweza kudhibiti moto. Lakini moto umesababisha athari kadhaa. Kuna athari za kimazingira kama mnavyoona, eneo limeungua kubwa kiasi, lakini pia kuna alama ya barabarani tumekuta pale tayari limeshaungua na imeanguka, na pia kuna sehemu ya eneo la makazi kwenye mabanda ya nyuki ya mkazi na yenyewe yameathirika. Kwa hiyo ni hivyo.
Eneo hili linazungukwa na nguzo kubwa za umeme na umeme unapita.
Ndio.
Upande wa pili kuna kituo cha mafuta. Moto, kwa jinsi moto aina hii ya moto ulikuwa una athari kiasi gani kama ungeweza kuvuka eneo la pili?
Moto kama ungefanikiwa kuvuka eneo la pili ingekuwa na athari kubwa zaidi kama wanavyosema. Kwa upande huu kuna kituo cha mafuta na kuna makazi ya watu pia. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuwahi na kudhibiti moto, umeokoa hizo athari ambazo zingeweza kutokea.
Unadhani kwa aina ya moto kama msinge kuwepo nini kingetokea?
Ingetokea madhara makubwa sana, kwa sababu mioto kama hivi hata kama wananchi wangesema pambane nayo, ilikuwa imeshafikia hatua ambayo huwezi kupambana nao kwa njia za kawaida, labda uchukue fire bit, uchukue miti upige, ingekuwa ni athari kubwa. Kwa hiyo bila kuwa na mitambo kama hivi, kutumia nguvu za ziada, maji, kama ambavyo unaona, ingekuwa na athari kubwa zaidi.
Huwa mnalaumiwa sana kwa kuchelewa kwenye matukio.
Ndio.
Mmetumia dakika karibu 4 au 6 hivi kufika kwenye eneo la tukio. Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio ni kwamba wananchi kuna jambo ambalo wanashindwa kulielewa. Nalo moja ni hili kwamba moto unapotokea katika hatua za awali kabisa, wanaanza kupambana nao wao kama wao. Wakati huo wanasahau kutoa taarifa kituo cha zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo wanapambana nao, wakiona kwamba umewazidi sasa ndio wanakumbuka Kutoa taarifa zimamoto na uokoaji. Wakati huo sasa utakuta kwa mfano labda moto ungekuwa umetokea tangia saa 6, saa 7 wanakuja kutoa taarifa. Sisi tuna react pale, tuna respond pale ambapo tunapokea taarifa. Kama wanavyoona kutoka hapa mpaka kituoni kwetu ni mwendo kama kilomita 3 hivi. Kwa hiyo tumechukua dakika kama 4 hivi. Lakini sasa kwa mtu ambaye hafahamu, kwa mfano taarifa tangia moto unaanza hajatoa taarifa, moto umeendelea, imefika mpaka saa nzima, alafu ndo anaona nyinyi mnakuja sasa, unasema unaona, kwani muda wote walikuwa wapi? Sasa sisi sio malaika, watu wote tunategemea taarifa za wananchi watupatie taarifa ili tupate kurespond. Na unaona ndio maana malalamiko mengi sana wananchi utakuta ni hivyo kwamba wamechelewa kufika, wamechelewa kufika. Waulize mmetoa taarifa muda gani? Au pengine utakuta wakati mwingine utakuta hakuna hata raia mmoja ambaye ametoa hiyo taarifa. Kuna tukio tulienda maeneo ya Kiloleni, ilitokea tu bahati, kuna bodaboda alikuwa anapita akatuona pale kituoni tunaendelea na shughuli zetu. Akasema jamani, mimi pale nimepita nimekuta kuna moto Kiloleni. Eneo gani? Akatuelekeza. Kwenda kweli tukakuta ule moto umeathiri nyumba kwa asilimia kubwa sana. Wananchi wale wamekasirika, wameshika mawe, wanasema ndio tunakuja saa hizi. Tukawauliza, nyinyi kati yenu hapa ni nani ambaye ametoa taarifa zimamoto anyooshe mkono? Hakuna. Tukasema nyinyi mnahisi sisi tumejuaje? Yani tumeota au tumeoteshwa, imekuwaje? Tukaambia sisi hii taarifa tumepata kwa bahati mbaya. Yani bodaboda alikuwa anapita zake, akashangaa akajua hawa jamaa hawana taarifa. Ndio akatoa taarifa, tukaenda tukapambana nao. Kwa hiyo tukawaambia jamani, sisi namba zetu za bure kabisa, mwananchi yeyote anaweza kupiga 114 kwa mtandao wowote ule.
Na mtazamaji, kama ambavyo tumekufahamisha na umeweza kushuhudia mwenyewe moto ulivyokuwa mkubwa hapa. Njia hii, barabara hii iliyokuwa inaunganisha viplefti hivi viwili sasa imefunguka na sasa inaweza kupitika. Mwanzo hakuna gari iliyokuwa inaweza kutoka upande huu kwenda ule, lakini sasa unaweza kuona hali imekuwa salama baada ya moto kudhibitiwa na wazimamoto kutoka jeshi la zimamoto hapa mkoani Tabora. Hii ni Cg Online TV.